Kazi ya leo ambayo Bensouda ameleta hapa ya elimu, mimi naishukuru sana. Kama ingekuwa ya siasa, labda singefika siku ya leo, ningegoja niwe admitted kesho. But because ni juu ya elimu, ni mambo ambayo ni very very important and urgent. Ninawaomba tu kitu moja. 2027 mkumbuke huyu mama. 2027 mkumbuke Bensouda. Mama ambaye anataka mtoto wako aende shule, huyo ni mama kamili. Heri usipewe hata pesa, heri usipewe hata biashara, lakini mtoto wako apelekwe shule. Kwa sababu mimi ambaye ninasimama hapa ninajua umuhimu wa shule. Kama ingekuwa mambo ya elimu, mimi singeweza toka kule Bondo kwenda Nyalenda, kutoka Nyalenda kwenda Kisumu Boys. Kama ingekuwa elimu, mimi singeweza kwenda kule Nairobi. Kama ingekuwa elimu, singeweza kwenda Nairobi University. Kama ingekuwa elimu, singeweza kuchaguliwa kama mjumbe wa Embakasi Mashariki. Kwa hivyo mambo ya elimu mimi ninapenda sana, na leo wazazi, nataka niwaongeleshe juu ya elimu, na nataka niwaongeleshe juu ya watoto wenyu. Kule nilishaongelesha wanafunzi na niko sure wamepata maneno, na hao wanafunzi wetu nikiwaangalia hapa naona viongozi wa kesho. Nikiwaangalia wanafunzi wetu hapa ninaona walimu wa kesho, ninaona madaktari hapa, ninaona mawakili hapa, ninaona wafanyibiashara hapa, ninaona the future of this nation nikiangalia hawa watoto wenyu ambao wamesimama hapa. Kwa hivyo kwa wazazi wetu ninataka niwaombe kitu moja. Ninajua kila siku unaamka asubuhi mapema. Baba anaamka anaendesha bodaboda. Baba anaamka mapema anaenda kwenye mjengo. Baba anaamka mapema anaenda kwenye jua kali. Mama anaamka mapema anaenda kulimia watu mashamba apate shilingi 50, shilingi 100. Mama anaamka asubuhi mapema, anaamka akienda kuuza chang'aa kama jinsi ambavyo mamangu alikuwa akiuza chang'aa kutuelimisha. Mama anaamka asubuhi anaenda kuuza mboga, anaenda kuuza omena na samaki. Mama ambaye ako hapa, baba ambaye ako hapa, amka asubuhi, uza hiyo mboga yako, uza hiyo omena yako, enda jua kali baba, endesha hiyo bodaboda baba, lakini najua unaiendesha ili upeleke riziki nyumbani. Najua unaifanya ili ulipie mtoto wako karo ya shule. Najua unaifanya ili uweze kulipa kupata chakula cha nyumbani. Endelea kufanya, lakini Mwenyezi Mungu siku moja atakusaidia na atatoa mtoto wako ambaye unamuelimisha, ambaye una safa kila siku, atakutoa kwenye jua, atakutoa kwenye matope, atakutoa hapa kwa village ambaye watu wanawadharau. Siku moja Mungu atawasaidia. Na wewe mwenye uko hapa, nimejua ukiwa shuleni, mtoto akiwa shuleni saa zingine aperform vizuri. Wazazi, nataka mnisikize kwa makini. Mtoto amerudi nyumbani na ako na report form na result haikufurahishi kama mzazi. Huyo mtoto ni wewe. Wewe ndiye ulimlea, wewe ndiye ulimzaa. Huyo mtoto usiwahi give up on that child. Huyo mtoto akipata 10% usimuite mbuzi. Kesho ukitenda ukimuita mbuzi, siku ya tatu utaona mtoto anakuja anasema mee, hata before muite mbuzi. Juu mtoto atakuwa akigrow akijua yeye ni mbuzi. Encourage huyu mtoto, mwambie leo umepata 10%, kesho najua unaweza pata 20%. Mpatie moral, muencourage mtoto asiogope, ili tutengeneze hawa watoto wetu. Hawa ndio future. Hakuna mtu yeyote aliyezaliwa mjinga. Mtu yeyote alipozaliwa hata jina lake hakukuwa anajua, si ni kweli? Kwa hivyo wana learn things as we grow up. So let us keep on encouraging our children to try, no matter how much. Let them try. To the students, you must respect your parents. These parents are working so hard to ensure that you go to school, to ensure that you get a bright future. Ensure that you give back to them, because I know you will make it one day.
I know that all will be possible. Mama ambaye ameketi hapa na baba, usiwe na wasiwasi. Hata kama unatoka kwa umaskini, huyu mtoto wako ndiye atakutoa kwenye umaskini. Kwa wale watoto ambao watasucceed kwenda university, mpursue different courses. Nimejua mtasaidia wazazi. Wazazi, nataka msikie hapa kwa umakini. Kwa wale wanafunzi ambao hawata succeed kwa university, do not give up on this child. Success is failing severally and succeeding eventually. Failure is part of success. It is not the opposite of success. Hawa watoto wenyu wapeleke kwenye vocational training institutions. Wapeleke wenye wanaweza kuwa plumber wawe plumber, wenye wanaweza kuwa carpenters wawe carpenters, wenye wanaweza kufanya kazi kwenye ma-artisans wawe ma-artisans, wenye wanaweza kufanya kazi hata ya kuweka ma-masons wawe ma-masons. Tunaelewana wazazi? Usi lose hope juu mtoto amepata E, useme sasa huyu hakuna penye ataenda. Msukume tu polepole. Na wewe kijana ambaye uko hapa, usi lose hope na maisha. You can still do an important course in your life. Hiyo iko sawa kabisa. Kwa walimu ambao wako hapa, ya mwisho, walimu ambao wako hapa, hawa wanafunzi wako hapa na uko hapa kwa sababu yao, na nyinyi ni kama wazazi wa hawa wanafunzi. Muhakikishe ya kwamba hawa wanafunzi wetu wakupende kwanza before wapende subject yako. Usiwe mkali ambayo unaweza fanya mwanafunzi aogope hiyo subject yako. So akupende kwanza. Kuna mwalimu alikuwa anatufundisha geography. In form 2 niliwachana na geography kwa sababu ya attitude ya mwalimu. Alikuja akatuvuruga kwenye class, sitamuita jina. Lakini nilisema kama hiyo ndio geography kae ka, sitaki mgive up wanafunzi, msitumie hiyo njia kwa sababu you never know hapo mbele venye kutakuwa. But walimu, make sure our students love you first before they love your subject, because these are your children. Sawa sawa, na kazi mnafanya vizuri sana kwa walimu. You need to be appreciated more because you do a lot of work but it goes unappreciated. Lazima mpewe mapromotion, lazima serikali wapatie pesa vizuri. Kwa mavyuo vikuu, hii ujumbe inaendea Rais wa Jamhuri wa Kenya, elimu, education should be free of charge. Maanake elimu ndio itatusaidia hapa nchi yetu. Kwa hivyo rais ahakikishe ya kwamba elimu katika high school iwe free, elimu katika university iwe free. Maanake hawa wazazi hawana pesa ya kulipa kwenye vyuo vikuu. Si hiyo ni sawa kabisa? Donga mit koso komit? Wewe kapod omit agonu erokamano, ang'e ni chieng' moro naduoga mosu kendo.